Ameniingia mtu maungoni, taasisi nitaiweka pembeni, nitakuja kama Ali Shabani Kamwe ambaye amezaliwa Mbagala, tuzungumze kimtaani sasa. Kwa hiyo mnapozungumza wekeni kidogo angalizo. Ehe, nimekumbusha tu hilo.
Wasikuone mpole sana au umenyamaza sana.
Yani nimekumbusha tu kwamba mimi hapa nimedhibitiwa na taasisi, sio kama mimi ni mnyonge hivyo. Hapana, mimi sio mnyonge hivyo. Taasisi tu imenidhibiti kwamba bana, usizungumze chochote, usijibu chochote, na mimi nimetii, nimekaa zangu kimya. Lakini tafadhali msiniingie maungoni. Ehe, mimi sikimbiliagi polisi, mimi najibu. Kwa mimi sikimbiliagi polisi. Tafadhali toeni maoni yenu, asiniingie mtu maungoni. Ukiniingia maungoni nitaomba ruksa kwa viongozi na mimi nitakuja. Maana mimi sio mnyonge. Ehe, mimi sio, nimeweka tu angalizo hilo ndugu zangu ni waandishi wa habari, muweke sawa. Nani sasa shida yenu waandishi, mnauliza maswali kwa umbea umbea. Yaani maswali hayanyooki, mnaleta maswali ya umbea umbea, hamfunguki. Kasema jana, kasema jana nani? Kasema nini? Yesu ndio bwana. Ya udaku udaku, mnaongea na mwenyekiti wa wasemaji.
Anyooke.
Nyooka. Sema nani? Kasema kuhusu nini? Kamsema nani? Nijue sasa nadili naye vipi? Hata ndio kasema jana, kasema jana nani? Jana wamesema watu wengi shehe duniani, si ndio bwana? Nyoka mwandishi, acha masuala ya kudokoa dokoa. Nani kasema, kasema nini, kamsema nani? Ndio muhimu hilo.
Nani
Jana tumemsikia aliyekuwa afisa habari wa Yanga
Unaelewi huyu. Nyooka baba, nani kasema nini, kamsema nani?
Haji Manara akasema kwamba azungumzi na watu ambao hawajabalee bado.
Sasa tungemuuliza kina nani? Si ndio hiyo bwana. Kama akasema hivyo muulize hawa watu ni kina nani? Mara mimi nimesema hapa. Mimi zungumzeni maoni yenu, mtu asinifanyaje? Kwa sababu mimi pia kama mtu kasema hivyo utakuwa mwandishi muulize huyo mtu ni nani? Si ndio bwana eh? Umuulize bwana huyo mtu ni nani? Kama kanitaja mimi, wewe lete mic hapo, wala usio na haraka. Bwana Ali Kamwe hajabalee, wewe niletee mic. Lete mic. Ila kama akasema tu kuna watu, sasa huenda watu wako wengi Tanzania, mimi siwezi kulijibia hilo. Mimi nataka nijibu mtu ambaye amenisema, bwana pale Ali Kamwe yuko hivi na hivi. Ah, hilo ndugu yangu mbona tunakesha. Yaani siku mkisikia mtu kani mention, asubuhi nyumbani kwangu Sinza hapa nigongeni. Bwana wamesema hivi. Mwenyekiti wamesema hivi, mtafurahi. Lakini hivi hivi tu mtu anasema kuna mtu, kuna mtu. Na mimi nawaambia chunguzeni kauli zao. Mimi hujua wanazunguka kama mbuyu hivi. Sasa wananijua, kwa hiyo wanapita hivi. Huyo usimguse huyo. Huyo mweu kachanganyikiwa huyo, usimguse huyo. Wanazunguka hivi. Tap tap. Mimi nimetulia hivi. Ndio maana nasema kidume ambacho kinajiamini kitoke mbele na jina langu. Bana kitoke mbele Ali Kamwe hivi na hivi na hivi. Alafu tazungumza. Kwa sababu unajua mtu akizungumza tu perception ya watu wengi, maoni yanayotolewa na watu wengi, huwezi kujibu maoni ya kila mtu. Ndio maana hata mimi siku nikawaambia sisi hatutajibu kunguni yoyote yule kwa sababu focus yetu ipo kwenye kuandaa timu. Ila mtu akija sasa macho makavu akanishambulia kama Ali Kamwe, nitamjibu kama Ali Kamwe. Kama mtu anatoa maoni yake ya watu wengine kwamba kuna watu hawajafanya hivi, hawajafanya hivi, watu wengi kweli. Watu wengi nchi, kuna watu wengi kweli hawajabalee, bado watoto. Kwa hiyo hujui anamzungumzia nani, si ndio bwana? Kwa hiyo nanyi waandishi mjiepushe na habari za umbea umbea. Mtu akiongea jambo muulizeni huyo mtu ni nani? Akimtaja unamfuata huyo mtu, hajamtaja endelea na shughuli zako.